Muigizaji wa filamu za Bollywood Shah Rukh Khan Alhamisi hii ya Oktoba 21 amekutana na mtoto wake Aryan Khan ambaye yupo kwenye gereza la Arthur Road jijini Mumbai, ikiwa ni mara ya kwanza tangu akamatwe kutokana na dawa za kulevya kukutwa kwenye meli aliyokuwa amepanda. Tovuti ya The Times of India imeripoti kuwa Shah Rukh Khan aliwasili katika gereza hilo lililopo katikati ya Mumbai mida ya saa 3 asubuhi na kuondoka saa 3 na dakika 35 baada ya kuonana na mwanaye kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa afisa katika gereza hilo, Khan alizungumza na mwanaye kwa dakika 15 hadi 20 na kwamba kulikuwa na uzio wa kioo kati yao na hivyo waliwasiliana kwa simu maalumu. Amesema walinzi wanne walikuwepo pamoja nao wakati wa mazungumzo yao. Ameongeza kuwa mwigizaji huyo aliruhusiwa kukutana na mwanaye kama ulivyo utaratibu wa gereza hilo na hakuna upendeleo wowote aliopewa. Aryan ataendelea kukaa gerezani hadi Oktoba 30. Jumatano hii mahakama iliyakataa tena maombi ya dhamana ya Aryan Khan na wengine wawili wanaoshtakiwa kwa kesi hiyo. Kwa upande mwingine, mamlaka inayohusika na mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini humo NCB imemhoji mwigizaji Ananya Pandey baada ya jina lake kuonekana kwenye mazungumzo ya WhatsApp na Aryan Khan wakati wa upelelezi wao. Pia maofisa wa NCB wamechukua simu yake ya mkononi pamoja na laptop yake. Hata hivyo bado hawajaeleza anahusikaje kwenye kesi hiyo. Mapema Alhamisi hii maofisa wa NCB walikwenda kwenye makazi ya Shah Rukh Khan yaitwayo Mannat kwa ajili ya ukaguzi. Walienda muda mfupi baada ya Khan kumtembelea mwanaye gerezani. Wamesema walienda kwenye nyumba ya mwigizaji huyo kuchukua nyaraka zinazohusiana na kesi hiyo na sio kwa ajili ya kumkamata mtu yeyote. Maelfu ya mashabiki walikusanyika kwenye nyumba yake kuonesha mshikamano.